Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna huyu bwana Mkristo wa Kisabato ambaye anajidai ya kwamba alikuwa ni Muislamu ama imamu, na kanukuu vitabu vya Kiislamu, kanukuu kwanza kimakosa, kisha kamzulia, kamshingizia sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, Khalid ibn Walid. Hebu tumsikie.
Bwana moja ambaye alikuwa anajulikana sana kwa jina la Khalid bin Walid, sahaba mkubwa miongoni mwa masahaba, ambaye mwishowe kwa sababu ya kufanya kazi ya kuua na kuchinja Wakristo na kuchinja watu wengine, akapandishwa cheo, akapewa jina la Saifullah, maanake upanga wa Allah.
Lakini katika madai ambao anadai ya kwamba eti alikuwa ni Muislamu tena imamu, kisha akaritadi, yani akatoka katika Uislamu, na halakuwa ni muongo, na huko mbele tutakuja kuona huo uongo wake. Lakini hii ndio tabia ya Wasabato ambao wanaoifanya. Wanasoma chochote katika Uislamu, wanajifunza chochote katika Uislamu, kisha baadaye wanadai ya kwamba walikuwa ni Waislamu kisha wakatoka kwa ajili ya kupata ushawishi. Hebu waangalie hawa. Naam, hao ndio Wasabato. Na nimefanya maksudi kuweka hii video ili upate kujionea vipi wanavyotumia uongo ya kujidai eti walikuwa ni Waislamu kisha wakatoka. Wanatumia uongo kutafuta ushawishi na aliyakuwa ni waongo kama alivyo yeye huyu bwana. Na sasa tumsikie ananukuu vitabu kisha kama desturi yao anapandikiza uongo ndani yake. Hebu tumsikie.
Na napokichungulia kitabu kimoja hapa cha Albidaya wa Nihaya, naomba tukichungulia mimi na wewe kitabu hiki cha Albidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir. Juzu hii nafikiri inaonekana juzu ya 9 ukurasa wa 529, mlango Waqa'ati Ainu Tamr. Vita hivi vilipiganwa likapewa hilo jina. Sasa miongoni mwa kitu ambacho alikifanya nikianzia hapa ni hiki hapa. Aliwakuta Wakristo pale wametulia, hawana shida yote, na nukuu katika hivi kitabu cha Albidaya wa Nihaya. Yeye alichofanya akawapiga vita, akawalazimisha kusilimu. Wengi wao walisema hawawezi wakasilimu na hawawezi wakatoa jizia. Hawawezi wakasilimu na hawawezi wakatoa jizia. Basi wale ambao walikataa kutoa jizia, tukianzia hapa juu, anasema fa aba illa ayanzilu ala hukmihi, wakakataa, akasema sisi hatuwezi tukasilimu na hatuwezi tukatoa jizia. So amesema tuuawe, tuko tayari.
Haya, ashatia uongo wake hapo. Haisemi hivyo hapo juu alipoanza. Inaanza fajaa Khalidun fahata bi wa hasarahum ashadda alhisar. Khalid akaja akawazunguka, jeshi lake likawazunguka likawadhibiti, wakawa wako chini yake. Walipoona hayo ya kwamba wameshindwa sasa, wamedhibitiwa na Khalid na jeshi lake la Khalid. Falamma raau dhalika, sasa walipoona hayo, saaluhu sulha, walimuomba sasa Khalid suluhu. Saaluhu sulha, wao ndo walimuomba sulhu. Faaba, akakataa Khalid, illa an yanzilu ala hukmihi, isipokuwa mpaka wawekwe chini ya hukumu yake. Na hayo ni kuwa baada ya kuwa wao wako tayari kupambana na Khalid ibn Walid. Kulikuwa kuna kundi aina mbili, la Waarabu na la Waajemi. La Waajemi alikuweko kiongozi ni Mihranu ibn Mihran, la Waarabu alikuweko ni Aqqa ibn Aqqa. Sasa huyu Aqqa ndo akawaambia wale ya kwamba, aliwaambia innal araba a'lamu biqitali al-arab, ya kwamba Waarabu wanajua kupigana na Waarabu, tuachie sisi. Huyu Aqqa ibn Abi Aqa. Na ukisema ya kuwa hawakuwa tayari kupigana, basi wewe ni muongo. Ijapokuwa hii riwaya haijathubutu, lakini kwanza tunaweka sawa hizo uongo wako ambao umeweza kubandikiza humu ndani. Ina maana ya kwamba hukusoma kuanzia juu kiswa chenyewe kizima. Endelea na uongo wako.
Fanazalu ala hukmihi Khalid, wakaishia katika hukumu yake Khalid bin Walid. Hawajaiba, ni Wakristo, wametulia kwao. Faju'ilu fi salasili, akawa na wafunga wengine makamba, wengine nyororo nini, huko ni kurefu, usiende huko. Thumma amara fadribat unqu aqa, wengine akaamrisha wakatwe kwa upanga shingo zao. Wa man kana usra ma'ahu, na yote ambaye alishikwa mateka na yule Mkristo weka pamoja, wakakatwa shingo zao. Sasa walladhina, hapa ni parefu. Sasa twende hapa napotaka hapa, ama niongeze kidogo. Wa ghanima jamia ma kana fi lihisni, hakutosheka. Sasa waua Wakristo, akachukua mali yao, mali nyingi sana.
Haya, uongo mwingine tayari kisha bandikiza. Huyu ni kiongozi ndio anaamrishwa akatwe shingo, kiongozi wao yule ambaye alikuwa yuko vitani pamoja na jeshi lake. Ni yupi? Ni Aqatu ibn Abi Aqa na jeshi lake, wale waliomo vitani ndo amri inatoka akatwe shingo yeye na jeshi lake, wala sio kila mtu kama anavyosema. Ama tukija kuhusu ngawira, hii ni utaratibu wa kivita. Endapo utashinda, basi yale yote mali ambao wako nazo basi ni ngawira utachukua, na hii ndio utaratibu. Na hata katika Biblia basi yake ni mabaya zaidi. Ukisoma utaratibu huu katika Biblia ni hatari. Katika Kumbukumbu la Taurati 20 ukianzia mstari wake wa kwanza ukishuka chini, lakini mimi nitakusomea mstari wa 10. Inasema, mstari wa 10 unasema, utakaposongea karibu ya mji kwenda kupigana juu yake, ndipo utakapowapigia ukelele wa amani. 11. Itakuwa utakapokujibu kwa amani na kukufungulia, ndipo watu wote watakaoonekana humo watakufanyia kazi ya shokoa na kukutumikia. Sasa endapo labda kutakuwa na amani, umetangaza amani katika vita, basi haitoshi, wale watu wote watakuwa ni watumwa wako kwa mujibu wa Biblia. Tuendelee 12. 12 inasema, na kwamba hautaki kufanya amani nawe, lakini utafanya vita juu yako, ndipo uhusuru. 13. Na Bwana Mungu wako autiapo mkononi mwako, mpige kila mume aliyomo kwa makali ya upanga. 14. Lakini wanawake na watoto na wanyama wa miji na vilivyo mjini vyote, navyo ni nyara zake zote, uvitwae viwe mateka kwako, nawe utakula nyara za adui zako alizokupa Bwana Mungu wako. Unaona, hii ni utaratibu wa ngawira katika utaratibu wa kibibilia pia haya yamo, na tena ni mabaya zaidi. Endapo mshatangaza amani, haitoshi, wale watu wote watakuwa ni watumwa wenu na mtawatumia kuwatumisha kwa mujibu wa Biblia, na mtawachukua mpaka watoto. 14 ukisoma, wanawake, watoto, wanyama, vyote watakuwa ni mateka yenu. Hiyo ni katika Biblia. Tunaendelea kusikia uongo wake. Endelea.
Sasa hapa nilikuwa napataka hapa, nafikiri unapaona vizuri, tumalizie hapo, kisha nione kama dakika zitaniruhusu nitundike kitu chengine. Anasema wawajada fil kanisati allati bihi 40 ghulaman yataallamuna al-injil. Sasa kidogo hapa ndipo pananiumiza. Hakutosheka Khalid bin Walid, akawakuta kuna vijana wa Kikristo, akaliona kanisa, akaliendea, ambao hilo kanisa allati bihi 40 ghulaman yataallamuna al-injili, lilikuwa ndani yake kuna vijana 40 wanajifundisha Injili. 40 ghulama yataallamuna al-injili, vijana 40 wanajifundisha Injili. Wa alaihim babu mughlaqun, na walikuwa wamefunga mlango, hawana shida na yeye, wanasikia anaua, lakini wanaendelea kujifunza Injili. Hebu naomba upazingatie, Wakristo wanasikiza wenzao wanauawa, wanajua vita viko nje, lakini wamefunga mlango, wanazidi kuomba, kujifundisha neno la Mungu.
Ali hai. Hiyo imani ya kiasi gani hiyo?
Haya, urongo tena mwingine huu. Katika hiyo highlight ambayo ameweka, wajada fi alkanisati allati bihi 40 ghulaman, na wakakuta katika hilo kanisa, katika hilo boma kuna kanisa ambalo ndani yake wapo vijana 40. Yataallamuna al-injila, wanajifunza Injil. Wa alayhim babun mughlaqun, wa alayhim babun mughlaqun, na wamefungiwa mlango hao vijana. Sio wamefunga, hapana, wamefungiwa mlango. Wa alaihim babun mughlaqun, wamefungiwa mlango, sio wamefunga mlango. Maana kufungiwa mlango ili wasikimbie. Haya, endelea na uongo wako.
Lakini hakutosheka, kwa sababu chuki ni kanisa, chuki ni kanisa na Wakristo. Fakasaru Khalidu, akauvunja ule mlango wa kanisa. Wafaraqahum fi umarai wa ahli al-ghanai, akawakutawanya kwa kuwapiga wengine kama wameuawa, viongozi wao, waimbaji wote. Hakutosheka, amewachinja, amewaua. Sasa hawa 40 ghulaman alladhina kanu yataallamuna al-injil, walikuwa wanajifundisha Injili, walikosea nini? Ni chuki.
Uongo mwingine huu. Yaani huyu jamaa anabandikiza uongo juu ya uongo, hata hajui nini anachokisoma. Kisha eti alikuwa ni imamu. Haya, anasema fakasarahu Khalidun wa farraqahum fil umara, akauvunja mlango Khalid na akawatawanya, akawadistribute kwa kila kiongozi na matajiri kwenda kulelewa na kufunzwa Uislamu. Lakini huyu bwana akatafsiri vice versa, kinyume kabisa, eti viongozi wa kanisa. Sasa mlango ulipovunjwa, hao viongozi wa kanisa walikuwa wapi? Na kuna vijana 40, ati viongozi wa kanisa na waimbaji wao. Akaishia hapo, lakini haishi, inaendelea. Hakuwaua kama anavyodai yeye, mrongo huyu. Khalid akawakomboa katika mikono ya utumwa, wakachukuliwa wakalelewa na Waislamu, wakaibuka wakawa ni wanawazuoni wakubwa wa kutegemewa. Minhum, miongoni mwa hao vijana ambao yeye hakunukuu hapa, walichukuliwa miongoni mwao katika hao vijana ni Sirin ambaye ni babake Muhammad ibn Sirin. Huu ni mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu. Sasa kama angelikuwa ameuliwa Muhammad ibn Sirin angelikuja, angelizaliwa vipi? Na babake ashauliwa Sirin. Miongoni mwao akhadhahu Anas ibn Malik. Huu Sirin akalelewa na Anas ibn Malik. Wa fihim Humran, miongoni mwa hao vijana ni Humran. Humran sara ila Uthman ibn Affan. Humran naye akalelewa na Uthman ibn Affan. Yasar, huu naye ni babu yake Muhammad ibn Ishaq. Tunajua kitabu chake cha Sira ibn Ishaq. Miongoni mwao Nasir, babake Musa ibn Nasir na wengineo. Sasa huyu bwana ananukuu na anasoma, hajui anachokisoma, na isitoshe kubandikiza uongo na tafsiri potofu anazozijua yeye. Na mwisho, ijapokuwa riwaya hiyo ni ya makosa. Kwa nini? Manake mpokezi ana makosa na tutaeleza hapo mbele. Lakini yeye tumeona ya kwamba ananukuu vitu kimakosa na anatafsiri kimakosa anavyojua yeye, na ananukuu zile point ambazo yeye zinamridhisha, tena tafsiri mbaya, makosa. Sasa kwa nini riwaya hii haikubaliki? Kwa sababu mpokezi wake ni Saif ibn Umar, na huyu ni muongo. Wanazuoni wamemwelezea kama katika kitabu cha Tahdhibu Tahdhib cha Ibn Hajar ameweza kumwelezea mtu kama huyu ananukuu matukio ya kweli, lakini ndani yake pia anapachikiza uongo kama alivyo huyu anavyofanya. Naam, sasa tukimwangalia katika Tahdhibu Tahdhib ya Ibn Hajar al-Asqalani juzu ya 4 ukurasa 259, anaelezewa huyu Saif ibn Umar at-Tamimi, anaeleza Yahya ibn Ma'in ya kwamba dhaifun hadith, hadithi zake ni dhaifu. Na anasema Yahya ibn Ma'in Fulaisun khairun minhu. Fulaisun huyu ni mwongo mwingine, lakini ana fadhali kuliko huyu.
Na Abu Hatim pia anaeleza kwamba matrukul hadith, hadithi zake huyu hazina mashiko, ni za kuachwa. Na Abu Daud anasema laysa bishay'in, yani hana chochote huyu. Waqala an-Nasa'i wad-Dar al-Qutni dha'ifun. An-Nasa'i na Dar al-Qutni wanasema pia hadithi zake huyu ni dhaifu. Na anasema Abu Hatim ibn Hibban yarwi al-mawdu'ati an al-athbat, yani huyu bwana anajitungia uongo kisha anashingizia, anawashingizia wale wanaokubalika. Yani anajitungia uongo kisha ananasibisha na wale ambao wanaokubalika. Yani huyu mtu ni muongo na ni mwenye kujitungia uongo. Kwa hivyo mapokezi yake huyu ama hadithi zake hazikubaliki. Kuna uongo tena mwingine ambakisha, hebu tumsikie.
Nimalizie na kimoja miongoni mwa aliyofanya, nisiparefushe sana. Miongoni mwa pia alichokifanya Khalid huyu, siku moja akiwa kwenye vita, miongoni mwa vita alivyokwenda kuchinja, akamuona mke mzuri sana, mke beautiful, lakini huyo mke alikuwa ameolewa na ni mke wa swahaba mwenzake. Sasa Khalid akaona huyo mke siwezi nikampata, nifanye nini? Nimuue huyo swahaba huyo, sijui ndugu yangu Muislamu, nimuue ndio nimpate huyo. Akamuua yule sahaba mwenzake ndugu yake, akamchukua mke wake. Na katika sheria za Kiislamu mwanamke akifiwa, zipo siku anakaa miezi kadhaa na siku kadhaa, akishamaliza ana eda yake ndiye anaolewa. Lakini Khalid alipomuua yule ndugu yake Muislamu, hakusubiri hata huyo mwanamke akae eda, akamchukua. Sasa hebu papime, huyo mwanamke alikuwa na furaha gani ya kitendo cha ndoa na huyo Khalid? Na je, Khalid alikuwa na mrepu ama walikuwa na starehe kwa uzuri? Jamani, okay, msipafanye kwa parefu. Nafikiri wamenielewa.
Aya, na huu nao pia ni urongo mwingine ameubandikiza hapa. Huyu bwana anaitwa Malik ibn Nuwaira. Huyu aliritadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, na akawa anazuia wenzake kutoa zaka. Alikuwa kwa tayari ameritadi na anazuia wenzake kutoa zaka. Ndo Khalid akaenda kupambana nao kuwarejesha. Katika mapambano yeye akauliwa katika hayo mapambano yao, lakini sio sababu Khalid ati amempenda mke wake ni mzuri ndo akamua. Hapana, wamepambana katika vita na alikuwa kwa ameritadi na anakataza watu kutoa zaka, ndo wakaingia katika mapambano, wala sio sababu eti Khalid amemwona mke wake ndo akampenda kisha akamua. Huo ni uongo. Na maelezo haya yapo, ukienda kusoma utakuta wanazuoni wengi wameeleza, akiwemo Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya. Na uongo mwingine akauzua ni kuhusiana yule mwanamke na eda. Kwanza tumejua sababu haikuwa huyo mwanamke, ila sababu ni alikuwa kwa ni murtad na anazuia watu kutoa zaka, na wakaingia katika mapambano na wakapata mateka. Sasa huyo mwanamke alikuwa ni katika mateka na eda yake inatofautiana. Hili huyu halijui, na nitaeleza hapa. Nitatoa nukuu katika kitabu hichi cha Sunan ad-Darimi katika ukurasa wa 730 mlango wa 18, babun fi istibra'i al-ama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kutoka kwa Abi Saidi rafa'ahum, kutoka kwa Abi Saidi na akaitegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, anasema Abu Saidi fi sabaya au tasin, katika wanawake waliokamatwa, yani vijakazi katika vita vya Autas, la tuta'u hamilun hatta tad'a hamlaha, haingiliwi mwenye mimba mpaka tadha hamlaha, mpaka ajifungue. Wala ghairu dhati hamlin hatta tahidha haidha, na asiyokuwa na mimba basi mpaka apate hedhi yake, hedhi moja. Sasa tuangalie sharhi yake katika Subul Salam, Sharh Bulugh al-Maram.
Naam, sharhi yake ndo hii. Maelezo nasema, wa Nabi Sa'id radhiyallahu anhu anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala fi sabaya Autas. Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza katika mateka wa Autas, nasimulia Autas ni bonde la aina gani, na katika usahihi wake akhrajahu Abu Daud, hadithi ni sahihi, wa sahahahu Hakim, kasahihisha Hakim na wengine. Na katika maelezo hapo chini qala Ibn Kathir fi al-Irshad, Ibn Kathir amesema katika Irshad wa hadith dalil ala annahu yajib ala sabai al-istibra al-masbiyya, ni wajibu kwa ule mwenye kuwachukua, yani wao mateka hao vijakazi, yani kuwateka hao vijakazi, ya kwamba wajibu kwake yeye kuangalia ya kwamba hana mimba, idha arada wataaha, akitaka kumuingilia, bihaidha, kwa haidhi moja, in kanat ghaira hamil, akiwa hana mimba, liyatahaqqaqa bara'ata rahimiha, ili ahakikishe tumbo lake hana nini, hana mimba. Wa biwad'i alhamli in kanat hamila, na ajifungue kwanza kama atakuwa ana mimba. Huo ndio utaratibu wa mateka ama kijakazi atakapotekwa na akataka kumuingilia, basi hedhi yake ndo kama hiyo, hedhi moja, na kama ana mimba basi ni mpaka azae. Huyu ni madai tu, anadai kuwa alikuwa imamu, lakini kwa kweli hakuwa imamu, maanake hana alijualo katika Uislamu. Na katika desturi ya makaida ya vita, mkishinda huwa mnachukua mateka, na haya yapo katika Biblia, lakini ya ajabu sana. Katika Biblia, endapo utachukua mateka, basi hao mateka mtawaua wote, waume wao na wanawake wale ambao wameolewa, wamejua waume, wote mtawaua, isipokuwa wale wanawake ama wale watoto ambao hawajajua waume, yani hawajaolewa, hawajajua waume kwa kulala nao, basi hao mtawaweka kwa ajili yenu, lakini mtawaua wanaume na watoto wote mtawaua. Haya yapo katika Biblia, japo sana. Ukisoma kitabu cha Hesabu, Hesabu 31:17 inasema, basi kwa ajili hiyo muweni kila mume katika hao watoto na kila mwanamke aliyemjua mume kwa kulala pamoja naye. Naona katika vita hapo inaamrisha kwamba wauliwe wanaume, wauliwe na wanawake ambao wamelala ama wamewajua waume. Narejelea tena Hesabu 31:17 inasema, basi kwa ajili hiyo muweni kila mume katika hao watoto na kila mwanamke aliyemjua mume kwa kulala pamoja naye. Yani kila mwanamke ambaye ameolewa basi muweni, waueni mpaka wanawake ambao wameolewa. Lakini 18 inaendelea nasema, lakini hao watoto wote wa kike ambao hawakumjua mume kwa kulala pamoja naye mtawaeka hai. 18. Lakini hao watoto wote wa kike ambao hawakumjua mume kwa kulala pamoja naye mtaweka hai kwa ajili yenu. Ina maana ya kwamba mshawaua, lakini mtaangalia wale wanawake ambao wameolewa ama wamelala na wanaume kwa wamejua wanaume kwa kulala nao, yani wameolewa, basi hao wote wanawake muwaue. Lakini wale wanawake ambao hawajaolewa, wale watoto ambao hawajaolewa, hawajaona waume, basi hao mtaweka hai kwa ajili yenu. Hiyo ni Biblia, Hesabu 31:17, 18. Uongo wako umekurejelea mwenyewe.